ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Kutekeleza majukumu yake ya msingi kabisa kulingana na sheria, ambapo katika kipindi hiki kama nilivyosema, kuanzia Januari hadi Machi tumefuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Miradi iliyokaguliwa ni miradi ya 42 yenye thamani ya bilioni 26. Na miradi hiyo ilikuwa katika sekta ya afya, sekta ya elimu na sekta ya maji. Miradi minne kati ya hiyo 42 ndio tuliyokuta kwamba ilikuwa na mapungufu. Na miradi hiyo ilikuwa katika sekta ya elimu kama nilivyosema, sekta ya afya na sekta ya maji. Naomba niwatajie miradi hiyo. Miradi hiyo ilikuwa katika wilaya ya Nyamagana, ambapo ujenzi wa jengo la wagonjwa wa nje OPD katika zahanati ya Fumagila Nyamagana yenye thamani ya milioni 131 534 elfu na elfu 90 kulikuwa kuna changamoto. Lakini vile vile ujenzi wa wodi ya wagonjwa wa ndani, hicho kipengele namba 1 ilikuwa ni wagonjwa wa nje OPD, hii ni wagonjwa wa ndani IPD, lakini eneo ni hilo hilo la Fumagila, si ndio? Kwa hiyo OPD thamani yake ya ujenzi wa ile jengo la wagonjwa wa nje ilikuwa ni milioni 131, lakini hii IPD wagonjwa wa ndani ni milioni 122. Mapungufu yaliyobainika ni pamoja na mwamko mdogo wa kuchangia ile 10%, lakini ucheleweshaji wa manunuzi ya vifaa vya ujenzi na malipo kwa mafundi. Lakini ukiwauliza watendaji wale wa TASAF wanakwambia kulikuwa kuna changamoto ya mfumo. Lakini tulikaa na zile kamati za manunuzi, kamati za ujenzi, kamati za kupokelea vifaa na tukakubaliana kwamba mapungufu hayo yaondolewe. Kwa hiyo msimamizi wa TASAF vile vile alielekezwa kuwasiliana na TAMISEMI ili kurekebisha kasoro zilitokanazo na kukatika kwa mfumo huo ili kuboresha utendaji na kazi yetu katika ujenzi wa hiyo OPD na IPD isiweze kusimama. Sehemu namba 2 kama nilivyosema katika ukaguzi wa miradi hiyo ilikuwa ni kwenye afya, hii ni kwenye elimu. Kwenye elimu tuliangalia ujenzi wa shule mpya ya sekondari ya Buhumbi iliyoko Magu. Thamani ya ujenzi wa shule hii ni milioni 600. Lakini vilikuwepo viwango vya chini katika ukamilishaji finishing vya mradi huo, ambapo kingo za madirisha, kona za kuta pamoja na milango na baadhi ya eneo la madarasa havikuwa vimekamilika kama ambavyo inastahili vikamilike. Lakini tulitambua kwamba ilikuwepo ni usimamizi duni wa mradi na kupelekea baadhi ya vifaa kuharibika. Kwa hiyo ile finishing haikufanyika kama ambavyo tulitegemea. Kwa hiyo tutaendelea na ukaguzi huo, lakini tulimwambia mratibu wa TASAF katika eneo hilo na wasimamizi wengine katika mradi waendelee katika ukamilishaji na ule mradi kwenye yale maeneo ambayo kuna mapungufu yarudiwe. Na ofisi ya TAKUKURU mkoa itaendelea kufuatilia shule hii ya Buhumbi yenye thamani ya milioni 600 kama fedha ambazo zilikuwa zimetolewa na TASAF ikamilike ili kureflect thamani ya fedha iliyotolewa na serikali, kwa sababu lengo kuu ni fedha imekuja na tuboreshe maisha ya Watanzania. Mradi mwingine ambao tumeuzungumzia, ambao tumesema kwamba kulikuwa kuna afya, kuna elimu na maji, ni hili eneo la maji, ni ujenzi wa mradi wa maji wa Sagani Mwamabanza Magu wenye thamani ya bilioni 2 na milioni 500. Tatizo kubwa kwenye mradi huu ilikuwa ni uchimbaji wa mitaro ya kulaza mabomba kuwa na kina na upana usiokidhi viwango kama ambavyo zile BOQs zilikuwa zinapendekeza. Kwa mhandisi wa mradi tulimuita na wanakamati wa ujenzi huo na walielekeza kwamba ile mitaro irudiwe ili kukidhi BOQs kama ambavyo ilikuwa imependekezwa na wataalamu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.